Akamsahau mtoto wake. Cha msingi tumeokoka, cha msingi una mahusiano na Mungu. Yaani unapopita mazingira yoyote ulionayo, kila jambo unalopitia, kila jambo, hata kama upo karibu na kufa, yaani unahisi kama kesho hakutakucha. Kuna mazingira ambayo nimepitia hapo nyuma, yaani unatamani siku hii iende haraka. Unaelewa? Unatamani siku iende haraka. Unalala unahisi hivi kutakucha kesho. Unaelewa? Unahisi hivi kesho kutakucha. Unaelewa? Hayo mazingira ndo ambayo maandiko yanasema ni kama unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Katika mazingira hayo Bwana anakuwa ndo gongo lako na fimbo ya kutembelea. Haleluya. Kwa hiyo huwezi kuteketea. Ndo maana ya maandiko haya. Haya yalikuwa ni mapito halisi ya Daudi. Aliyeandika hii Zaburi ni Daudi. Utaona pia, utasoma mtumishi wa Mungu. Utasoma tena Zaburi hii ya 68 mstari wa 20.
Zaburi 68 mstari wa 20.
Mbele kidogo tu hapo, ndio soma haraka tuone.
Neno la Mungu linasema, Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana.
Yaani unapita mahali ambapo unahisi ni pembamba. Umewahi mahali pembamba? Au ninazungumza na mtu ambaye anapita mahali pembamba? Unapita mahali ambapo huoni matumaini. Unahisi kama mwisho wa dunia umefika. Yaani hata nyimbo ambazo unatamani kusikiliza, unatamani usikilizage nyimbo za kwenda mbinguni. Yaani unahisi sasa hapa. Yaani Yesu arudi haraka. Unatamani sijui yani ungekufa. Unatamani kama siku, yani kama vile hata siku ya kuzaliwa usingezaliwa. Unapita katika mazingira hayo. Na hamna mtu ambaye anaweza akakusaidia isipokuwa ametumwa na Bwana. Haleluya. Hakuna mtu ambaye anaweza kukusaidia kwenye dunia hii yenyewe, watu wa Mungu. Hakuna mtu ambaye anaweza kukusaidia, hata marafiki. Unamwona rafiki ambaye mnapendana, lakini ukianza kupita pale anasimama pembeni. Utahisi huyu mtu ni adui, kumbe ni rafiki yako. Na unapita pale kwa sababu ni Mungu anakupitisha. Na ukijifanya kielehele wewe ambao unahisi kama una huruma sana ya kumsaidia mtu ambaye anapita pale, ukataka wewe ndo uwe kama Mungu, utakiona cha moto. Kwa hiyo Mungu ndiye ambaye, isipokuwa pengine Mungu amekusukuma, mtu anayepita mazingira hayo, isipokuwa pengine Mungu amekusukuma, amesema na wewe msaidie mtu fulani. Lakini ndivyo ilivyo kwenye dunia hii, hamna mtu wa kukusaidia. Unaweza ukamwona mwenzio unahisi kama ana hela, unahisi kama ana kila kitu, amejitosheleza. Sasa huyu mtu kwa nini ananiangalia tu? Na kwa nini hata asingewaza kwa ajili yangu? Hamna mtu mwenye kuwaza kwa ajili. Una ndugu ni tajiri, una ndugu ambao unahisi kama anaweza akakusaidia, anaweza akakufuta machozi. Una wapendwa, unapita hapo. Wewe kaa hapo, tulia. Wewe utauona wokovu wa Bwana. Haleluya. Tulia hapo, usiwe na haraka. Ukitaka kuwa na haraka utaharibu. Ukitaka kuongea kila mtu asikie habari zako, ndo unajitengenezea mazingira ya kudharauliwa na kila mtu. Unamwambia bwana, mazingira nilionayo wakati huu, mazingira ninayopitia, unaachana huyu. Yaani mtu wa Mungu, hakuna kuonea huruma wewe. Wewe tulia tu. Wewe tulia.
Mwangalie yule ambaye alikuokoa. Huyo sio kwamba ameacha, sio kwamba amesahau, sio kwamba eti haoni, sio kwamba eti hakuangalii. Macho yake Bwana, Biblia inasema kwamba yanazunguka zunguka kuangalia watakatifu. Yaani macho yake Mungu yanazunguka zunguka ulimwengu wote, yanawaangalia watakatifu. Kwa hiyo wewe kaa katika utakatifu. Wewe msubiri Bwana kwa maombi. Wewe msubiri Bwana kwa kufunga. Wewe msubiri Bwana kwa kumsifu na kumwimbia. Wewe jaribu fikiria mapito ya mtumishi wa Mungu Paulo na Sila. Wamekamatwa, wamepelekwa gerezani, wanapigwa viboko na hawaelewi hatima yao. Unaelewa? Hawaelewi hatima yao. Wamewekewa ulinzi. Wamewekewa ulinzi, sio kwamba wamefungwa tu, wamewekewa ulinzi. Hawaelewi nini ambacho kitafuata baada ya pale, nini ambacho kinatokea sasa. Wanaanza kumsifu Bwana. Haleluya. Hawa watakatifu wanaanza kumwimbia Mungu, wanaanza kumsifu. Wanapomsifu Mungu anashuka. Wanapokuwa na msifu, wanapokuwa na mwimbia, hapo ndipo Mungu ambapo anadhihirika kwamba yupo pamoja nao. Hii siri alijua Daudi. Daudi anapozungumza maneno haya, si kwamba alikuwa anafurahi, alikuwa anacheka. Si kwamba alikuwa anacheka. Si kwamba alikuwa kwenye mazingira ya ufalme, ameketi hivi kwenye kiti anakunywa vitu laini vimiminika. Anakunywa vimiminika. Hapa wafalme walikuwa wanapepelea pembeni, hapa wanamfanyia hivi. Sio kwamba alikuwa kwenye mazingira hayo, alikuwa kwenye mazingira magumu. Hapa kwanza ameshatangaza uadui na mfalme. Ukisoma kwenye Samueli hicho kipengele cha pili, nataka niliunganishe tu hili somo kwa sababu ndivyo ninavyosikia moyoni mwangu, na nataka niliunganishe hili somo. Kwa mfano kitabu cha Samueli wa kwanza, ukisoma mstari wa 16, haya maandiko wewe uyasome. Mimi nitakupa kama vile nitakupa kama vile nini? Nitakupa kama vile muktasari, afu wewe utaenda utasoma kwa wakati wako, ikiwa Mungu akukumbushi. Maana na yeye maandiko haya tunayokuwa tunaandika kwenye madaftari humo, wakati mwingi ni wachache sana ambao wanarudia kuyasoma. Kwa kitabu cha Samueli sura 16 ukisoma mstari wa 22, utaruka 17. Okay, usome tuseme utasoma kuanzia sura 16. Utasoma kuanzia sura 16. Okay, soma sura 16 yote ili uelewe. Alafu sura 17 kwa muhtasari, 17 mstari 12 mpaka 20, mistari 8 hiyo. 17 38 mpaka 54 utakuwa umemaliza. Utaona kuna mistari michache tena hapo mbele, kama mistari minne mbele. Naishia sura ya 58 kitabu hicho. Utaona muktasari wa Daudi kutoka kule kuitwa kwake. Kuna kwa kitabu cha Ruthu, kitabu gani kile cha Ruthu, nyuma kule mistari ya mwishoni pale ndipo tunapoona anatambulishwa Daudi. Anatambulishwa kwanza babu yake, anatambulishwa aliyemzaa Yese, alafu anatambulishwa Daudi. Yese akamzaa Daudi. Tunaona safari ya Daudi inaanzia hapo. Akawa mchunga kondoo wachache wa baba yake. Utaona safari yake inaanzia hapo. Mungu akachagua kwa sababu Mungu anaona mbali. Akamchagua Daudi katikati ya nyumba ya Yese, katikati ya vijana 8 ambao walikuwa wanaishi katika familia ile. Yese alikuwa na watoto hao 8. Wengine ambao walikuwa tayari ni wanajeshi, ambao ilikuwa kwa mawazo ya Samueli anapokuwa anaagizwa na Mungu, alifikiri pengine angeenda, kulikuwa na mapandikizi ya watu ambao ni smart kulingana na vile ambavyo alikuwa anaona. Lakini Mungu anamchagua Daudi ambaye yani alikuwa ni mtoto ambaye yuko tu machungani huko. Na ndio maana unakuta Yese anapokuwa anawaita wale watoto wa Daudi, Watoto wa Yese. Yeye Daudi atokezei. Baadaye ndo anakumbuka, anasema mwingine yupo huko machungani. Mungu anasema huyo ndiye niliyemchagua. Kwa hiyo utaona safari yake inaanzia hapo, akawa ametiwa mafuta. Lakini pia utaona Sauli akampenda Daudi. Ukisoma mistari ya mwanzoni kwenye sura ya 16 utaona Daudi alipendwa na Sauli. Sasa sijajua uhusiano wa Sauli na Daudi, kwamba alikuwa amejua kwamba katika nyumba ya Yese kuna mtu ambaye amepakwa mafuta, sielewi sana. Ila utaona tu hapo mahusiano yakaanza. Anapoendelea Daudi alikuwa mpiga kinanda mzuri, mpiga zeze sawa na kinanda, zeze, nini ile chombo cha mziki, akiwa anapiga. Hata kama Sauli alikuwa amepandwa na hasira, amepandwa na mashetani, utaona mashetani yale yanamshuka kulingana na nini? Kulingana na upigaji wa Daudi wa chombo kile. Anapiga kiasi cha mapepo kumtoka mtu. Haleluya. Utaona safari yake inaanzia pale, vita yake inaanzia pale ambapo alienda alimpiga Goliati, akamua Goliati, na ikaonekana anakuwa na sifa kuliko rais au kuliko mfalme. Mfalme akainuka kinyume cha Daudi, vita ikaanzia pale. Vita inatembea sasa kwenye mazingira haya ambayo Daudi anawindwa na mfalme ili auawe, kwa sababu mfalme ameshajua huyu anaanza kuwa na sifa kuliko mimi. Kwanza lazima alikuwa amejua kwamba alishapakwa mafuta kwamba awe mfalme wa Israeli, na yeye anataka kuwa mfalme, hataki kuwa na mpinzani. Anajua amezaa watoto wakina Jonathan wapo ambao wanasubiria kiti cha ufalme, ila Daudi kwenye nyumba ya Yese huko ambaye si mfalme. Kwa hiyo vita vikaanzia pale. Utaona safari zake Daudi sasa hapo maisha yake yakawa ya vita, akajifunza. Na Biblia haiweki wazi kwamba ni miaka mingapi kutoka kijana hapo mpaka kwenda kuketi pale kwenye ufalme. Ndio maana nimesema wakati naongea maneno, alikuwa yupo kwenye kiti anakunywa vitu laini, alikuwa yupo kwenye njia ile nyembamba, yaani anapitia mazingira ambayo wakati mwingine anahisi kama kesho haitafika. Ndipo anapoongea maneno haya, kwa sababu alikuwa anamjua Mungu. Haleluya. Alikuwa anamjua Mungu Daudi. Alikuwa anamjua Mungu Daudi, na ndio maana wakati mwingine pia alikuwa anamsikiliza Mungu. Sikiliza, alikuwa anamjua Mungu. Kwa sababu ya kumjua Mungu akamsikiliza Mungu. Mtu ambaye unamjua Mungu ni muhimu kumsikiliza Mungu. Ni muhimu kuongozwa na Mungu. Unajua kuna wakati ambao unaweza ukahisi ni maadui, lakini Mungu huwaga na tabia moja. Mungu anaweza kabadilisha mabaya kuwa mema. Haleluya. Kuna wakati Daudi ambaye kwa Wafilisti alikoua shujaa wao, akaenda kule wakamkaribisha, wakamlisha. Umesoma hayo maandiko? Wakakaa naye wakamlisha. Unaona? Baada ya kwamba yani kwa akili sawa ya kawaida unaenda kwa adui wako eti ambaye umemuumiza, afu unaenda eti kwake eti ukuishi. Unaenda kukaa kwa adui. Unaona? Lakini Mungu akisema unaenda. Haleluya. Mungu akisema unaenda. Na Daudi aliishi maisha hayo katika mazingira haya. Wakati mwingine ikatokea watu wote wamemwacha, rafiki zake wote wale ambao walikuwa wanamtia moyo. Kuna wakati akasema, sisi tupo pamoja na wewe, tupo tayari kufa kwa ajili yako. Kuna watu ambao walijitoa, wale ambao waliwasaidia, kuna wengine wakajiunga wakawa pamoja na yeye. Kikawa kikosi ambacho kilikuwa ni kikosi cha Daudi, na nafikiri hichi kikosi ndicho ambacho alikuja akakichagua alipokuwa mfalme. Lakini wakasimama hao watu kumtia moyo Daudi. Kuna wakati wale watu wanamwacha, lakini si kwamba Mungu amemwacha. Wakimwacha watu, si kwamba Mungu anakuwa amemwacha. Watu wanaanza wakati mwingine kumsema huyu anataka kuwa mfalme katika mazingira haya, jeshi lenyewe hana. Akili ndivyo zinavyosema, lakini Mungu akiwa pamoja na wewe, Mungu akiwa upande wako, ikiwa upo na Mungu, wewe kaa kimya tu.
Wakati ambao utakuja ushuhudie, utakuja usimame uwe na ushuhuda wakati umemwona tayari Mungu ametokezea. Haleluya! Kwa hiyo wewe tulia tu katika mapito hayo, katika tabu, katika mazingira ya kudhahaulika, wakati mwingine katika mazingira ambayo wakati mwingine hata chakula.